Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Young Africans. Huo ndio ukweli Dan. Yaani huo ndio ukweli usiopingika kwamba timu ya taifa imefanya vizuri na timu ya Yanga imefanya vizuri kwa msimu huu. Msimu ulioisha.
Ya kwa msimu wa mwaka 2022 23.
22 23, yes. Tanzania yatajwa kuwania tuzo za CAF 2023. Timu ya taifa ya soka ya taifa ya Tanzania imetajwa na shirikisho la soka barani Afrika kuwania tuzo katika kipengele cha timu bora ya taifa kwenye usiku wa tuzo shirikisho hilo utakaofanyika Morocco Disemba 11, 2023, Jumamosi ijayo. Taifa Stars
Disemba ama Novemba?
Disemba, okay, asante. Ni Disemba mwezi wa 12.
Disemba ni mwezi wa 12.
Niliona kama ni Novemba hapa, Disemba.
Endelea.
Taifa Stars itachuana na nchi za Cape Verde. Jamani, Cape Verde kwa timu gani?
We.
Gambia, Guinea Bissau angalau, Guinea ya Ikweta, Mauritania, Morocco, Senegal, Namibia, Msumbiji katika kipengele hicho.
Wako vizuri Cape Verde. Hapo ni Morocco.
Tunatoboa sasa hapo.
Hapo ni Morocco.
Sio Senegal.
Labda no, labda ni Morocco. Morocco afanya vizuri sana kwa mwaka 2022 23.
Sawa, kwa uchache sana Dani, ama mafanikio haya. Yaani unajua kutajwa tu hapo kwamba na sisi ni moja, unajua hatuwezi kushinda. Ila kutajwa tu na sisi kwamba kumbe tulikuwemo.
Yes, of course kama ambavyo nimesema kwamba kwa siku za hivi karibuni soka letu limeendelea sana. Yaani soka letu limeendelea sana, lakini pia limeendelea kwenye masuala ya uwekezaji. Unajua tumeanzia kwenye kuweza kuingia kwenye nafasi ya 5 kwa ubora wa ligi barani Afrika. Haikuwa vyepesi. Kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunazidiwa na DRC Congo, Zambia kwa inatuzidi, Ethiopia kwa inatuzidi, Uganda kwa inatuzidi miaka ya nyuma. Lakini sasa hivi kuja kiangalia washindani wetu wa sasa hivi wamekuwa ni wale ambao wako juu. Utamuona pale yuko Morocco, Egypt, utamuona Tunis, utamuona Libya, utamuona watu wengine. Lakini sasa hivi ligi yetu imekuwa kwenye nafasi ya 5 kwa ubora wa ligi barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini hata CAF hawajakosea. Wameangalia takwimu zinasemaje, na ndio maana akasema kwamba timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Inafaa kuwa pale. Sawa, asante sana. Yaani timu ya taifa imefanya vizuri, kadhalika timu ya Dar es Salaam Young Africans kwa msimu wa mwaka 2023 2024 imefanya vizuri pia. Kwa hizo ndio timu ambazo zimefanya vizuri. Sasa Taifa Stars imetajwa kuwania hiyo tuzo ya timu bora mwaka 2023 2024. Lakini kadhalika Dar es Salaam Young Africans imetajwa pia. Shirikisho la soka Afrika barani Afrika CAF wametangaza vinyang'anyiro mbalimbali kuelekea tuzo za CAF 2023 maarufu kama CAF Awards, ambapo klabu ya Yanga ipo kwenye kategori ya klabu bora ya mwaka. Klabu ya Yanga kutoka Tanzania inawania tuzo mojawapo kubwa dhidi ya klabu nyingine 9 za Afrika ambazo hafla hiyo itafanyika Disemba 11 Marrakesh nchini Morocco. Klabu hizo 10 ni Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Yanga iko nafasi ya tatu kabisa. Yanga, Marumo Gallants, AS Tunis, Raja Casablanca, Wydad Casablanca, Belouizdad, USM Alger na ASEC Mimosas. Yanga ndio klabu pekee kutoka Afrika Mashariki na ukanda wa CECAFA kwenye tuzo hizo. Naona kwa jinsi ambavyo tumefanya vizuri sana kwa msimu ulioisha. Kwa ufupi sasa, haya ndio taswira au inatoa taswira kwenye michezo. Wanapenda sana kupishana mashabiki kwamba sisi ndio bora, sisi ndio tumefanya makubwa kwenye mpira huu wa Tanzania, sisi ndio tumefika robo finali mara ngapi huko, mara tatu mara nne mfululizo. Naona? Lakini hapa sasa ndo takwimu na CAF ndo zinakuja kututofautishia hapa. Yanga msimu mmoja anawania tuzo ya klabu bora Afrika kwa upande wa CECAFA. Kuna kitu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kwa msimu huu kwa kile ambacho tumekifanya.
Kama ambavyo takwimu hazidanganyi. Unajua siku zote mchezo wa mpira wa miguu ni takwimu ambazo hazidanganyi, ni namba ambazo hazidanganyi, ama ni mchezo ambao haudanganyi, mchezo ambao unaonekana waziwazi kwa macho. Na ndio maana shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF, wao kama shirikisho la kabumbu wenye dhamana ya kuweza kutathmini mpira wetu, mwenendo wa viwango vyetu kwa ngazi ya mataifa, kwa ngazi ya ligi, lakini pia hata kwa ngazi ya klabu. Wameona kwamba ni vyema kwamba klabu ya Yanga iwe mojawapo ya klabu ambavyo vinawania klabu bora kwa mwaka 2022-2023. Mafanikio haya ya Yanga yanatokana na kwamba Msimu wake anaingia katika hatua ya makundi akafanya vizuri, akafanya wonders, lakini pia mafanikio haya yanatokana kwamba Yanga kuja ukiangalia kwa msimu 22 23 kuingia katika hatua ya makundi, ameingia akiwa katika ardhi ya ugenini pale nchini Tunis mbele ya klabu ya Club Africains, anashinda goli 1-0, anaingia katika hatua ya makundi. Lakini hata kwenye kundi lake kuja ukiangalia Yanga, moja kati ya makundi ambayo yalikuwa ni magumu kwangu mimi ilikuwa ni kundi la Yanga. Unakuwa na US Monastir, uko na TP Mazembe, lakini pia uko na Real Bamako. Lakini licha ya kwamba Yanga ichukua kama vile timu ambayo ni ndogo, lakini bado akaendelea kuishangaza Afrika na dunia kwa ujumla.
Dunia.
Anaenda mpaka hatua ya fainali.
Na anashinda.
Hatua ya fainali anaenda kukosa ubingwa kwa kigezo cha goli la ugenini, kwamba kanuni, yani kanuni ndio ambayo iliweza kumtofautisha Yanga, lakini bado ubora wake wa Yanga unaendelea kuonekana.
Kanuni.
Sasa haya ni mafanikio makubwa sana. Yaani unapoenda kuingia kwenye kinyang'anyiro cha klabu bora kwa mwaka husika, maana yake haya ni mafanikio makubwa sana. Na Yanga, moja kati ya mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyafikia ni kuweza kuingia katika hatua ya fainali. Nje ya hatua ya fainali kupata matokeo ugenini mbele ya vilabu ambavyo ama mbele ya ukanda ambao kwa Tanzania imekuwa ni nadra sana kuweza kupata matokeo, lakini Yanga anapata matokeo mbele ya US Monastir ya pale nchini Algeria, na mwisho wa siku kanuni ndio ambayo Yanga inatofautisha. Lakini kwa msimu huo wa mwaka jana Yanga amekuwa bingwa wa Tanzania kwa ligi ya Tanzania, lakini pia amekuwa bingwa kwa kombe la Azam ama Sports ama Azam Federation.
Federation. Azam Sports Federation Cup.
Yeah.
Sawa, goalkeeper Djigui Diarra wa Yanga anawania tuzo ya goalkeeper bora wa Afrika kwenye tuzo za CAF 2023. Diarra ni Yanga na ni vita huko CAF unaweza kusema hivyo, anachuana na Andre Onana, Edu Mendy. Ngoja nikusomea. Kuna Mohamed El Shaarawy. Sawa, anatokea wapi huyu? Egypt. Kuna Yusuf Yassine Bounou anatokea Morocco.
Bono ambaye ni Yassine Bounou ambaye pia yuko kwenye klabu ya Sevilla.
Bounou. Kuna Sevilla. Kuna Andre Onana yuko Manchester United.
Man City, Manchester United, Manchester.
Unaona? Manchester United. Anawania na Djigui Diarra. Kuna Ronwen Williams, huyu ni South Africa, lakini pia kuna Edward Mendy.
William ambaye yuko Mamelodi Sundowns.
Lakini pia kuna Edward Mendy yuko Saudi Arabia. Sawa?
Edward Mendy Senegal.
Yuko Osama Benabout. Naona yuko wa Algeria, lakini pia kuna Yusuf El Moti, huyu ni wa Morocco. Kuna Djigui Diarra anachezea Dar es Salaam Young Africans wa Mali. Kuna Pape Mamadou Sy, huyu ni wa Senegal, lakini pia kuna Radins Jaji wa Senegal. Senegal wameingiza 1 2 3 4. Wameingiza makipa wanne Senegal.
Sasa Djigui Diarra naye pia hajakosea kuwepo kwenye tuzo hizo za goalkeeper bora, kwa sababu hata kwenye michuano iliyomalizika ya kombe la shirikisho yeye ndio alikuwa golia bora katika michuano hiyo. Djigui Diarra kwa kuweza kusaidia klabu yake ya Yanga kufika katika hatua ya fainali licha ya kwamba aliweza kupoteza kwa mujibu wa kanuni, lakini ubora wake uliendelea kusimama na ukatafsiriwa kwamba ni golikipa ambaye alikuwa msaada mkubwa sana kwa upande wa klabu ya Yanga, hasa kuingia kwenye tuzo hizo. Na ndio maana sasa inatoa taswira sahihi kwamba ligi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi ni ligi ambayo imesha improve pahali pakubwa sana.